Wengi wamekuwa wakiniuliza ukitaka kujua mazoezi gani yanakusaidia kupungua uzito kwa haraka zaidi, aidha ni cardio au mazoezi ya strength training. Bado kuna wengi wanachanganya, lakini nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza kunielewa leo. Cardio ni mazoezi ambayo yanachoma mafuta kwa haraka zaidi, ile calories zinaburn kwa haraka zaidi, na inasaidia pia kulinda afya ya moyo, inasaidia kuongeza stamina na inasaidia pia kuburn mafuta. Okay, pale pale wakati unafanya, yani unaburn hizo calories wakati unafanya hapo hapo. Lakini unapoacha kufanya mazoezi especially unaacha kuburn pia. So haisaidii kwenye kujenga misuli this cardio. Kitu kingine, mazoezi ya strength training namba 2 ni long term result. Sawa, kwanza inakusaidia kujenga misuli, ndio kilo zako nazo zishuke haraka. Pia lakini ita improve metabolism, okay, utaweza kumeng'enya chakula safi, utaweza kuburn calories hata kama ukiwa umepumzika, hata kama ukiwa umelala unaweza kuburn mafuta. Okay, na inasaidia pia kutone your body, kukaza nyama zako za mwili na kuimarisha shape yako. Okay, so mazoezi ya nani ya cardio yanapunguza uzito kwa haraka sana, lakini mazoezi ya strength training ndio mazoezi pekee yanayofanya upungue uzito, okay, uwe na mwili mzuri na usiongezeke tena. Okay, so unahitaji kufanya vitu vyote, lakini nakushauri ufanye mazoezi strength training na resistance training mara 3 mpaka mara 4 kwa wiki, na hizi cardio ufanye mara moja au mara mbili tu. Okay, na usiache kutembea. Okay, pia zingatia kula vyakula vyenye protini na kupata muda wa kupumzika, tunasema recovering. Okay, vyakula vya protini muhimu sana. Usile kitu kinachoitwa balanced diet. No, usile balanced diet. Kula vyakula halisi. Kula protini zaidi, prioritize strength training, fanya cardio mara moja au mara mbili, au itumie tu kama warm up, lakini usikeshe, yani usipoteze saa zima eti gym umeenda siku unafanya cardio tu. No, hicho ni kitu kibaya zaidi. Na anza kufanya mazoezi kwanza, fanya stretching, I mean stretching, fanya kama warm up, alafu fanya strength training, alafu kama una session ya cardio basi weke mwishoni, kwa sababu cardio itakuchukua nguvu zako nyingi sana, utashindwa kufanya mazoezi mengine ya msingi.